Na wakati unaokoka, ndugu wote wanakutenga, wanasema hatukutaki wewe. Yani kwenye vikao unaambiwa usihudhurie kikao chochote cha familia, hata kama una michango unaambiwa baki nayo kwa sababu umeokoka. Inataka nguvu ya maamuzi. Ni kipindi cha upinzani, ukame na utupu, ndugu wanakukataa. Unapotubu pale furaha inakuja, unaomba, unafurahia, unasema na kanisani nitaenda. Lakini kuna kipindi cha upinzani na utupu kinakuja. Hapa panahitaji nguvu ya maamuzi, kama nguvu aliyoichukua Paulo ya kwamba ni sawa nitakimbia na kikapu, lakini sitaacha kuhubiri Injili. Inataka nguvu kama ya Eliya ya kwamba ninarudi tena ajulikane Mungu aliye hai ni yupi kati ya Mungu Baali au Mungu wa mbinguni. Inataka nguvu ya maamuzi yasiyo ya kawaida. Inahitaji nguvu ya maamuzi kama ya Petro, sio kama ya Yuda anaenda kujinyonga. Inataka nguvu ya maamuzi ya kwamba unalia, unatubu peke yako, unasema Bwana nisamee, nimekosa, siwezi nikakuacha.